Welcome to Utange TV live. Umeelewa? Sasa okay, yani tunaongelea vitu live, kumbe kuna vitu zinakuja yani in real life kunyonya damu za watu. Pole kwa inconvenience ambayo imefanyika pale, lakini tunakuja moja kwa moja kwa matukio ambayo imefanyika pale Kitui Eco Park live, matokeo inakuja hapo. Kuna mwili ambayo imegongwa hapo kwa hiyo barabara ya St Charles Lwanga Eco Park. Hapo ndio mambo mi naongelea. Kuna mtu ambaye alikuwa anatoka pale kwa hiyo Eco Park Resort, ni mahali pa kujienjoy wapendwa watazamaji. Imagine mtu hajapanga familia, ametoka tu, labda alikuwa anaenda kutafuta unga ama nini, akagongwa pale pale. Na hiyo barabara unaelewa ni ya gari ya moshi, zile zinakuanga na propela, zinasunguka tu zinasunguka, ikapata huyo jamaa kichwa pap, akaenda chini. Na mpendwa mtazamaji, wakati tunazungumza sasa ni siku 2, mwili hujatolewa pale, mwili unaoza, unaoza. Tafadhali, unaoza. Serikali, angalieni hiyo matokeo, na naenda kuwapatia matokeo live bila chenga, na ninataka ile kasia nimetuma huko ilete matukio live, isilete vitu ambayo ieleweki. Leta vitu watu waone live, tuone vile tutafanya kwa hii serikali yetu.
Moja kwa moja nawaletea matangazo kutoka Utange TV. Tunasikitika ya kwamba ajali hii imefanyika mwendo wa usiku saa 8. Nilikuwa tumepumzika tukasikia tu parakacha. Kuna vitu vinashangaza mpaka saa hizi mwili haujatolewa barabarani. Tafadhali, wenye mwili bado hawajapatikana, lakini hivi sasa tunaleta matangazo moja kwa moja ili wenye mwili popote walipo wakuja wakachukua mwili wao kabisa. Matangazo hii inahuzunika, hatuna umoja, hatuna utu. Waje watutolee huu mwili barabarani. Ni kifo cha kusikitisha, ajali mbaya sana. Tulisikia tu kilio bwe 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 bwe. Sasa tukashtuka asubuhi tumempoteza mwenda zake. Sasa mwenda zake wenyewe watakuja kumchukua ili akapumzike salama. Asanteni.
Watazamaji, si mmejionea hiyo kitu?